Hii ndiyo taswira katika eneo la Banta kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Garissa kuelekea Nairobi, ambako mkasa wa ajali iliyojiri majira ya saa 8 usiku asubuhi ya leo ilifanyika. Mabaki ya basi lenye kubeba abiria 61 na yale ya gari la kusafirisha mawe lililokuwa na watu watatu akiwemo dereva wake yakitapakaa hapa. Vioo vilivyovunjika, bidhaa za kibinafsi zilizozagaa kote, pamoja na damu katika eneo la mkasa, kwa pamoja vikionyesha uhalisia wa ajali mbaya ambayo hadi sasa imekuwa chimbuko la vifo vya abiria 10 walioipa dunia mkono wa buriani papo hapo. Miongoni mwao ni watoto watano.
Hii ni area ambayo ajali huwa inatokea sana. Mara nyingi magari zinagongana hapa, ajali inatokea sana hapa.
Aidha, imebainika kwamba kati ya watoto watano walioaga dunia kwenye ajali hiyo, watatu walikuwa wameandamana na mama yao ambaye ni miongoni mwa abiria watano waliosafirishwa kuja hapa Nairobi kupokea matibabu ya dharura katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Watoto hao walikuwa na umri wa miaka 7, miaka 3 na wa mwisho akiwa na umri wa miezi 8 pekee.
30 patients were brought in different types of injuries. We had multiple patients with multiple fractures, some patients with head injuries, and some patients with soft tissue injuries. And due to the ongoing nurse strike, we couldn't manage most of them.
Dereva wa basi alifariki papo hapo, huku yule wa lori akiponea chupu chupu licha ya kupata majeraha mabaya. Dereva huyo ni miongoni mwa wale wanaopokea matibabu kwa sasa katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitalini Kenyatta. Basi hilo limeandikwa jina Sabrin na lilikuwa likitoka mjini Wajir kuja hapa jijini Nairobi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.